Akizungumzia kuhusu utekelezaji wa mapambano ya udhalilishaji wa kijinsia, changamoto na mipango ya baadaye kwa vyombo vya habari, watayarishaji wa vipindi na waandishi wa vyombo hivyo katika kikao cha siku moja kilichofanyika Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana na Haki na Watoto, wamesema hali hiyo inavuruga utaratibu wa mwendelezo wa kesi za aina hiyo. Wamesema vyombo vya habari vimekuwa vikifuatilia kesi hizo, kuibua matatizo na kuhamasisha jamii, lakini tatizo kubwa linalokwamisha ni ushirikiano mdogo wa baadhi ya taasisi za serikali na watendaji wa vyombo vya sheria.
Unavovishirikisha vyombo vya habari unavipa kazi yao, maanake wewe unavipa tools box ile, maana tools box ndio unakuwa fundi wa baskeli, unampa ile toolbox ndio anafanyia kazi ile kutengeneza baskeli. Kwa hivyo waandishi wao unawapa toolbox, wanafanya kazi.
Akifungua kikao hicho, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana na Haki na Watoto, Mshamu Abdallah Khamis, akasisitiza kwamba kila mmoja popote alipo kuwajibika na kuhamasisha jamii madhara ya vitendo hivyo ili kujikinga na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
Wazi kabisa, maana jitihada tuliyoifanya ni kubwa, kazi tuliyoifanya ni kubwa, lakini kazi yetu tu peke yake haitoshi kumaliza hili tatizo. Tatizo kubwa tunalipata katika vyombo vya sheria. Vyombo vyetu vya sheria bado sisi kwa mtazamo wetu tunaona havijafanya kazi ipasavyo.
Wakati huo huo, msaidizi mratibu wa mradi wa jinsia, Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana na Haki na Watoto, Bi Sharifa Abed, aliwasilisha kazi za wizara katika kampeni ya kupambana vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kikao hicho kilifungwa na mratibu mradi wa kukuza usawa wa kijinsia na kuendeleza wanawake Bi Halima Masheko kwa kuwataka waandishi wa habari kuendelea kutumia kalamu zao katika mapambano dhidi ya udhalilishaji wa kijinsia.
Tuelimishe jamii nayo ibadilike, iweze kutoa ushirikiano. Tuone masuala ya udhalilishaji wa kijinsia sio masuala ya lile mama, ni kwamba ni masuala ya wenyewe wanasheria wanasema ni criminal case. Kwa hiyo tusione tu ni masuala ya kubanizana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hii vipi jamii itapata uelewa?
Kikao hicho kimetayarishwa kwa mashirikiano kati ya Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana na Haki na Watoto na UN Women na UNFPA. Nikiripoti Sharifa Maulid.